Yes, kama nilivyokuambia tuko na dansa mkubwa ambaye ni Ali, lakini tutataka tufahamu majina yake ambayo anatumia kuhusiana na udensa wake. Unajua tunaweza tukajua jina lingine, lakini kwenye biashara yake anajulikana kwa jina tofauti kabisa. Lakini tuko naye kwenye mjengo huu wa studio yetu ya BIN K TV Online. Mimi nikuombe tu kuwa tayari kumsikiliza hapa kwenye BIN K TV Online. Eh bwana, mambo vipi Ali?
Poa poa kabisa.
Uko salama kabisa?
Niko poa kabisa.
Okay, muda mrefu sana.
Kabisa.
Okay. Tunataka tujue kitu gani ambacho huwa unakifanya zaidi sana kuhusiana na kazi zako, na kabla tujaendelea, tunataka tujue majina ambayo unayatumia kwenye kazi yako ya udensa.
Kwenye YouTube huwa natumia jina la AllyKey. Yeah. Kwenye Instagram natumia AllyKey hiyo hiyo.
Okay.
Yeah, kwenye Facebook AllyKey hiyo hiyo.
Okay.
TikTok AllyPrince.
Okay, Ali Prince ndo naitumia Ali Prince kwenye Facebook. Kwa hiyo Ali Prince, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia sasa kuhusiana na udensa wako? Ulianza lini na umetokea, kwanza tuanze, umetokea nchi gani? Okay, umetokea Tanzania.
Hapo.
Okay, Tanzania, Africa. Okay. Umeanza ama ulijitambuaje kwamba mi naweza nikacheza? Ulijitambuaje?
Nilikuwa niko napendelea kucheza sana. Na bro zangu ni
Okay. Vizuri sana. Okay. Ulijitambua bado mdogo. Umekuja hapa Marekani ni lini sasa ulianza, ama ni mwaka gani ambao ulianza rasmi sasa tena kucheza hapa Marekani? Okay.
nilianza kucheza tena.
2016. Hapo ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa niko Las Vegas.
Okay. Las Vegas ndo ulianza kucheza kabisa. Kwa hiyo muda huo wote umesema kwamba umefika hapa Marekani ilikuwa ni mwaka gani?
Hapa Marekani najua ilikuwa ni mwaka 2016.
Okay. Okay, vizuri sana. Okay. Oh, umeanza kucheza. Ni kitu gani ambacho yani mtu nani ambaye alikusababisha uingie kwenye kudance, ama nani alikushawishi uingie kudance?
Kudensi najua mwenye alinishawishi kuanza kudensi kabisa ni bro zangu, kwa sababu bro zangu ni mtu mwenye alikuwa anapenda kudensi naye sana ya Kongo hiyo.
Okay.
Ya bro zangu Almasi, hii makamuzi hii, ya hii ma dance dance za zamani zamani sana.
Okay. Okay.
Ya sasa nilikuwa niko na muangalia angalia kwa sababu alikuwa na dance na mwingine mshikaji wake anaitwa Mtanta.
Okay.
Sasa nikakuwa niko na angalia angalia, nikakuwa niko na wafuatafuata nyuma hivi vitu kama hivyo.
Okay. Vizuri sana. Kwa hiyo ni miziki gani ambao unapendelea kuidance? Miziki ya aina gani?
Mimi zaidi sana napendeleaga kudensi na ni muziki za Nigeria, Tanzania, yeah, Congo, yeah. Tuseme kwangu mimi nachezaga like muziki yote, hata gospel naweza kucheza.
Okay.
Ya miziki yote, yani miziki yote mimi nacheza.
Okay, vizuri sana. Okay. Vizuri sana. Tukiangalia kwenye platform yako ya YouTube yani una wafuasi wadogo, nikizungumzia subscribers. Hiyo inatokana na nini kwanza? Na wakati tukiangalia kwenye platform za watu wengine ama wadensa wengine ni watu ambao wako na subscribers nyingi sana. Hiyo na kwako, kwa upande wako huo unachukuliaje na unaangalia unapoenda kwenye YouTube yako huo unajiulizaje kuhusiana na hizi subscribers zako?
Cha kwanza kinaweza nikasema cha kwanza kama kwenye YouTube yako una subscribe mingi mingi, pengine kutokurusha video zako kwenye mitandao.
Okay.
Yeah. Na chengine, yeah, cha kwanza hivyo, na chengine tuseme support.
Okay.
Yeah, kama hivyo. Kama watu hawajakubali sana, yeah.
Okay.
Inakuwaga ni hivyo vingine.
Vizuri sana. Na kitu gani ambacho unaweza kuwa convince watu ama kuwa convince watu mpaka wapende kazi yako, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukafanya ili watu wapende zaidi?
Cha kwanza kufanya kazi na bidii, unaona, kwa sababu kazi zangu mimi nafanyaga sometime kwenye YouTube nakuwaga nafanya narusha mara na stop, narusha mara na stop. Sasa nikupatana na nikuja kuangalia dancer ni mimi mwenyewe tu hapa Sokos, lakini ukiangalia states zingine wa dancer ni wengi sana.
Okay.
Yeah. Sasa wanafanya kazi kwa umoja, unaona, na wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe, unaona, na wengine watu ndio wanaanza sasa kuja wanawakubali mashabiki na vitu kama hivyo. Unaona, lakini hapa Sokos sio hivyo.
Okay.
Unaona, ndio maana hapa Sokos tuko nyuma sana, lakini states zingine watu wanaenda.
Okay. Vizuri sana. Umesema kwamba unatumia jina gani kwenye mitandao yako ya hasa hasa kwenye Instagram unatumia jina gani?
Kwenye Instagram natumia K nani Ali AllyKey hivyo hivyo kwenye
Okay. Kwenye mtandao wako wa Instagram unatumia AllyKey, yani na umetia underscore, ile underscore huku mwisho.
yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo mtandao wake wa Instagram. Na ninaona baadhi ya mapicha huku na baadhi za dance dance huku. Okay. Ni mtu gani ambaye huwa unapenda kucheza naye ukiwa, yani mkipata muda wa kucheza naye, ama ni msanii gani ambao unamfikiriaga kufanya naye kazi ama kuwa dancer wake kwenye miziki yake hapa Marekani?
Hapa Marekani Chris Brown.
Huh? Chris Brown. Kwa nini Chris Brown?
Chris Brown ni msanii mwenye kwanza, cha kwanza anajua kuimba na cha pili anajua kucheza.
Mm-hmm.
Ogopa sana mtu ambaye anaimba afu tena anacheza, kwa sababu anakuwaga anafanikiwa sana na anapendwaga sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Nzuri sana. Tukienda Afrika ni nchi gani ambao huwa unapenda kabisa hata ningekuwa Afrika ningeweza kuwa ningejituma mpaka nikuwe dancer wa mtu fulani. Ni nchi gani ambayo huwa unafikiria sana?
Afrika, Dar es Salaam pa ya Diamond Platnumz, lakini kuna mwingine jamaa hivi anaitwa Msamba, naye anaimbaga na anadensi.
Okay. Nzuri sana. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kusababisha ili kazi zako ziende mbali sana na watu wakutambue zaidi sana? Ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kabisa?
Cha kwanza ni kupata like mdhamini, na cha pili tu nipate madensa ambao wanapenda dance kama mimi, sio hawa madensa ambao akishashiba nini ameshiba yake ugali sijui nini alafu anakuja yani kwa have fun. Wale madensa ni wako na yani wanapenda kwanza kile kitu
Okay, unamaanisha wako real kwa kile kitu ambacho una.
ya kile real wako serious.
Okay, vizuri sana. Huwa naona ulikuwa una dance na Hamisi. Ilikuwaje mpaka mkawa mmeachana? Na kuna kazi ambazo mnazifanyaga lakini si zaidi sana kama mlivyokuwa zamani. Kuna kitu gani hapa katikati?
Hamisi, najua Hamisi alinitoka kwa sababu ya familia.
Okay.
Ya familia yao ndio walionaga ndio kwenu wanaweza kwenda kuishi kwa sababu unajua tena.
Okay.
Ya hata na sisi tulikuwa tunaishi Las Vegas, lakini tulikuwa tunagoma kuja huko, lakini unajua mzee akishasema ya lazima tupate, si ni makini.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo hicho ndo ilikuwa ni sababu ya nyinyi na Hamisi kuwa na umbali kidogo. Okay, lakini ni kitu gani ambacho huwa unamwambia sana sana Hamisi, ama Hamisi huwa anakuambia ni kitu gani ambacho Hamisi huwa anakuambia?
Kitu ambacho Hamisi anakuwa ananiambia kwanza, anakuwa ananishukuru sana kwa sababu Hamisi nilikuja kumkuta kwa Sokos, hakuwa anajua kudance ile kihivyo.
Okay. Okay.
Yeah, lakini mimi ni mtu ambaye
Tuseme ulimtrain.
nilimtrend, yani tuseme nilimtrend na ni tena mimi ni mtu ambaye nilianza kudance niko mtoto sana.
Okay.
Yani Ya, nilianza kudensi niko kama na sijui miaka 6 hivi kama sijakosea, 5. Ya, mtoto sana yani.
Okay. Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho unataka kuambia mashabiki wako hapa na mtu ambaye anakutazama hapa kwenye BIN K TV online? Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwa muda huu?
Mimi naweza nikaambia mashabiki zangu wazidi kunisupport na waendelee kushare video zangu na kusubscribe kwenye channel yangu naitwa AllyKey. Yeah, ni hivyo tu.
Okay.
Wazidi kunisupport tu, wasinichoke.
Okay. Vizuri sana. Naona watu wanakufuatilia sana kwenye mtandao wako wa Instagram, na wewe unaona ni kwa nini mpaka kuna watu wengi sana kwenye mtandao wa Instagram?
Sababu ya Instagram mimi naweza nikasema kwanza kupenda jinsi ninavyocheza.
Okay.
Yeah, sababu mimi ni dancer.
Tukiangalia hapa kuna dance fulani ambayo uliweza kucheza hapa, na baadhi ya comment, kuna comment ambayo nimeichukua kama ndo comment kubwa hii, ambaye kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Rashi, ameandika kwenye Kiingereza, amesema kwamba unacheza lakini unacheza haraka sana, yani unacheza mbio sana, yani mwili wako uko mbio kwa kucheza. Kwa hiyo comment kama hiyo wewe unaichukuliaje kwa hiyo comment? Yani unacheza lakini unacheza kwa haraka sana.
Ya, mimi naweza nikasema kwanza ukiangalia hiyo video vizuri, beat kwanza yenyewe iko fast.
Okay.
Unaona? Dancer kama dancer ni mtu mwenye anakuwa anafuata kwanza, unafuata mwelekeo wa beat na una beat inasemaje. Unaona? Kwa sababu madensa wengi tunakuwa tunafuata kwanza beat zaidi sana, kuimba inakuwa baadaye sasa. Unaona? Na siku hizi nishaanza kupenda kuimba ya vitendo sana.
Okay.
Kwa sasa zamani tulikuwa tuna dance dance tu bila vitendo, lakini kwa sasa dance za sasa ishakuwa una dance na unaonyesha vitendo.
Okay.
Yeah.
Kuna mtandao wako wa TikTok naona kama umefungua muda huu, na kwa nini ulikuwa ni umechelewa sana kwenye TikTok wewe kama dancer?
TikTok sikuwaga sijaikubali hivyo sana.
Okay.
Yeah, sikuwa sijaikubali, lakini nimeona huku ni hatari. Sababu jo watu wote wanahamia. Ukiangalia na mashabiki zangu, madensa wenzangu, jo wote wamehamia. Sasa na mimi nikaona siwe kesi. Acha na mimi nihamie huko huko, tupambane huko huko sio.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wako leo kwenye BIN K TV Online na mtu ambaye anakutazama hapo kwenye BIN K TV, kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kumwambia kwenye jioni ya leo?
Mimi naweza nikawaambia wazidi kwanza kusupport radio ya BIN K TV.
Okay.
Wazidi kusupport ili wazidi kupata taarifa nyingi kupitia ITV. Na chengine wazidi kutusupport sisi, wasituchoke. Ya. Ni hivyo tu.
Okay. Vizuri sana. Tuko na AllyKey ama AllyKey ambaye ni mdansa hapa Sioux Falls, South Dakota, na anajituma sana kwenye dancer, na pia unaweza kumfuatilia kwenye mtandao wake wa YouTube channel kama AllyKey, unaweza ukaandika hivyo na unaweza ukampata kabisa. Amecheza nyimbo nyingi nyingi huko, na pia unaweza kumsupport huko, pia ukaenda kumfollow kwenye Instagram yake AllyKey, ambayo iko na underscore ile ndefu zaidi sana huko kwenye mtandao wa Instagram. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kwa time yako. Labda kuna kitu ambacho unaweza kukiongea kwa sababu ya wachezaji wenzako, ama kitu gani ambacho unaweza kuwashauria wachezaji wenzako ambao wanaona kwamba ni kama siwezi hivi, ni kama nataka ku give up hivi, unaweza kumsaidiaje?
Ya, mimi naweza nikawaambia waendelee tu, wasichoke, wafanye bidii, yani wafanye bidii kwa. Yani unajua nitie mfano kwa wasanii, tuseme Diamond, unaona?
Diamond ni wasanii ambao ni walianza kuimba bila mafanikio, unaona, bila mafanikio kipindi cha zamani, lakini kwa sababu alifanyaga bidii, unaona, alifanyaga bidii, kwa sasa ashakuwa ni msanii mkubwa, ukiangalia wewe mwenyewe unaona. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia wafanye bidii, wasichoke na wamtangulize Mungu.
Okay.
Si unajua Mungu ndio anakugana pana riski ya mtu.
Okay.
Sasa ukikuwa dancer and then wamuombi Mungu nini, unakuwa kama unajizuia sometime, ilikuwa unakuwa unachukua hata muda wa kumuomba Mungu wako.
Okay. Vizuri sana. Tumalizie na hichi ambacho ni cha muhimu kabisa. Wewe uko dancer na kwa upande wa wazazi wanasemaje?
Mzazi wangu ni mtu mwenye mbele, alipogana ananikatalia sana, kama kunizuia zuia sana, lakini kwa sasa ashaanza kuelewa, sababu unajua nani dancer, tuseme dance as a mtu kuwa dancer sio uhuni.
Okay.
Unaona? Uhuni nani, uhuni ishakuwa sasa wewe mwenyewe kujitakia, yani kupotea ishakuwa sasa wewe mwenyewe kujitakia, unaona. Lakini kama unatumikisha akili yako na unaona hii dance ndio kitu kinaweza kikaniingizia kipato, yani ni wewe mwenyewe sasa kuangalia nisiboronge, unaona, ya nisiboronge.
Kipato. Okay.
Lakini ukisema eti ukuwe dance and then uanze kukua muuni, sijui unaanza kujivuruga na bangi, sijui unaanza kujivuruga na mapombe nini, hautakuwa dancer.
Okay. Kwa upande wako ushawahi kukunywa pombe?
Dancer. Hapana.
Ushawahi kuvuta sigara hivi, pombe hivi?
Hapana. Hapana, na akili.